Like nikiingia kwa club, the waiter could see me, akuje aniletee pills na sita.
Amejaribu kila kitu, almost kila kitu, lakini kuna mahali ilifika akakutana na Mungu and her life was truly transformed.
Niliona kwa Mungu mtu hapati vitu rahisi hivyo, nilikuwa nafikiria. Nikamwambia Apostle, nimekuja uniombee nirudi kwa dunia. Akaniuliza wapi? Kufanya nini? Nikamwambia kukunywa pombe.
Shalom family, thank you so much for joining us for yet another episode. This is Empowered by Grace and I'm your host Steve Warambo. And I'm grateful to God that you are able to join us, and we bless the Lord because this is the day that the Lord has made, and we are blessed and honored to have one of the servants of God that will be speaking to us today. But before we get to that, I would want us to pray together. Father, in Jesus' name, we thank you for an opportunity you've given us to hear from you. I pray that this broadcast will bring life to them that are watching in the name of Jesus. Them that have been desiring that you may speak to them. I pray that through this broadcast, let them hear your voice clearly, telling them this is the way, walk ye in it, in the name of Jesus. I pray that many will come to the knowledge of Christ through this broadcast in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. So karibu sana pale nyumbani, pengine uko kwa gari unasafiri. The Lord bless you, and I can assure you, you're going to be blessed. So today, I have Minister Ruth. Minister Ruth is a blessed woman of God. She's serving the Lord in the house of God. Now, even before we get to her serving God, this is a woman who has been through life. She has been through the life in the world out there. Amejaribu kila kitu, almost kila kitu, lakini kuna mahali ilifika akakutana na Mungu and her life was truly transformed. So nikisaidie kumkaribisha the servant of God, Minister Ruth.
Mimi naitwa Ruth, nimeokoka, Yesu ni Bwana. And I thank God for the opportunity, for the gift of salvation. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, and I'm honored to be here. God bless you, and as you sit and listen to our conversation.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
Thank you.
So story yako iko na mambo mengi mazuri. Of course yale ambayo ni mazuri ndio mengi, lakini kuna that life that you had before then, before meeting Christ.
Yeah. Yes.
Now this started when you're immediately after high school.
Yes, after high school.
Before sasa umalize high school, ukiwa high school, how was life?
Okay, nikiwa high school nilikuwa nasomea Arutani Secondary School, and the life in high school was good, but kuna mambo tu nilikuwa nafanya high school. Kuna ile trying to be somebody in high school. In high school tulikunywa chang'aa, tulifanya vitu mingi.
Yeah.
There's a time I was chased with some friends, and because I had not done anything wrong, but nilifukuzwa kwa sababu walikuwa marafiki zangu. Lakini wakati nikuja nyumbani sikufika home kwa sababu my dad was another lion. So nilifika mahali mama alikuwa anafanya kazi, alafu nikarudishwa na my uncle, and we went, and the sister said, "Ruth is not bad, but she has a bad company." That is the life in secondary school, na nikamaliza 95, and I thank God. And I got whatever I got. I was not very bad in secondary school. Nilikuja kubadilika sasa after kumaliza secondary school.
Umesema dada alikuwa simba. Inaweza kuwa hiyo ndo ilichangia ukawa vile ulikuwa. Because mi na expect mtu akisema babake alikuwa simba, huyo ni mtu atakuwa amenyooka vizuri.
Yes, my dad was very harsh. Angekuchapa, angekufanyia anything. I remember there is a time my dad alinyoa sister yangu nywele zikiwa zimeshukwa laini. Alienda akashukwa na akalala kwenye alishukiwa. So aliporudi asubuhi hakuenda shule. Kukuja jioni alinyolewa zikiwa two lines hivyo. So my dad was not very, he was good, but alikuwa anatu discipline the way ilikuwa inatakikana kuwa.
Okay.
Yes.
So saizi ukiangalia nyuma, do you think he was a good dad? Like in the way he disciplined you?
Yes. Yes, he was a good dad. He was a good dad. And may he continue resting in peace.
Okay. So umekuja ukamaliza high school. Now, of course, mtu akimaliza high school kuna kuwaga na ile freedom. Mtu anasikia sasa naweza explore one or two things. Na wewe umesema ulianza kuexplore ukiwa high school. How did life change now after high school?
So after nilimaliza high school, nilikuja kwetu ni hapa Kiamunyi, so it is not very far. Hata fare ilikuwa I think 25 bob, 20 bob. So coming to town was not that hard. So hapo ndio nilianza kujua kuko na out, kuko na kukunywa pombe. And then by luck nikapata kazi kwa exhibition. Tulikuwa tunauzaga nguo. So I had money. That's now where I started exploiting life. I had money and I started kukunywa kidogo kidogo. Nilikuwa nakunywanga Pilsner. And I did not wear dresses. Nilikuwa navaaga longi ever. Ningevaa longi from January to December. Ever. Na hata kama nimekuja town and I have not decided to go for an out, ningeingia tu. There is a shop tulikuwa tunaitanga My Emporium. Huyo muhindi alikuwa ananijuanga. Nilikuwa naendaga nanunua nguo naacha hizo zenye nimetoa huko.
My Emporium, My Emporium ilikuwa shop ya wadosi.
Ananiwekea. Ilikuwa shop ya wadosi.
Kwa hivyo pesa ilikuwa
So I was wearing hizi t-shirt za Waiting to Exhale, Tommy Hilfiger. Nilikuwa navaa brand. Yeah. So I knew. Alafu nilikuwa navaa Timberland. Sikuwa natumianga viatu hivi hivi.
Timberland ni viatu ya wanaume.
Hizo ndo nilikuwa navaanga. 'Cause nilikuwa navaaga jeans za Levi's. I had all colors. And alafu watu walikuwa wanauza mtumba, most of them were my friend. Au majamaa wenye walikuwa wanavaanga vitu za maana. So walikuwa wananitianga.
Bado niko pale kwa uko na baba Simba. Hii time yote ukifanya hizo vitu zote, he was he aware?
No, my dad now is in Kiamunyi and I have shifted to live with my sister in Shabab.
Oh.
Yeah, so my sister was bigger than me and also may she continue resting in peace, alikuwa mbele yangu. So alikuwa anajaribu kuniweka laini lakini akashindwa. Nilikuwa navaanga hizi bodysuit. So alikuwa anakataka kunivulia nguo juu ya hizo tu nguo tudogo tudogo tu bodysuit twingi. Navaa bodysuit na shati kubwa. So that was my clad. Saa akijaribu kuniambia nakunywa sana, nakataa.
Uko na hizo picha?
By then I didn't have a photo to take some photos, but niko na picha zingine za nikiwa kwa club. And my sister was good. I thank God for her. Yeah.
Sasa hiyo life iliendelea for how long?
Niliendelea na hiyo life like for 3-4 years. Alafu another thing, nilikuwa na rafiki chokora, walikuwa wananipenda sana. So nikishuka gari pale Shell, walikuwa wananisindikisha hadi huko Coco Savannah. Hakuna mtu angeniguza. Walikuwa wananisindikisha na wanaacha nimelipa na nimeingia kwa mlango.
Ulikuwa unawapeka kitu?
Saa zingine nikiwa na pesa nawapea, saa zingine tunaenda tu.
Okay.
Huyu dem ni wa kwetu, wananisindikisha. Kuna mtu ile ati mtu anaogopa kuwalk tao, wananisindikisha hadi huko Dimples. 'Cause nilikuwa na complimentary za hizo club zote, Dimples, Pivot, Coco Savannah, Oyster Shell. Yeah. Hata ningewapata kwa laini mi nikiingia Oyster Shell, nawapita nyinyi wote, bouncer alikuwa ananijua mi naingia.
Complimentary inamaanisha nini?
Complimentary unaingia bure. Any day.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu ni kama kadi, ni kama inaitwa visa, yani you can fly all over the nation.
Oh.
It's like a visa card.
Okay.
Na nilikuwa nimepewa juu mimi ni customer. Customer wa club.
Ndio uitwe customer. Ulikuwa unaenda hizi clubs how many days a week?
Nilikuwa naenda Friday, naenda Saturday na naenda jam session Sunday. Na saa zingine naenda ladies night Wednesday.
Haikuwa ina affect your work?
No, it didn't affect. I had a very good boss. God bless her. Alikuwa anaitwa Lydia, alifly out. Nikisinzia alikuwa ananiamshanga. Ananiambia Wangui ukira wedie. Na tulikuwa tunauzanga. I was employed by a woman in this city and she was a blessed woman. So we were selling.
So utu tumfuko twa huku twa jeans tulikuwa twa pesa zetu zenye tumegonga. Uko na 2K hapa, uko na 3K hapa, yeah. And sometimes unapelekea boss 200,000, 250,000.
3K hiyo.
Tulikuwa tunauza nguo za nje, zeki jackets, whatever, those expensive clothes. Kwa tunauza zile perfume za 11,000, 3500 hizo. And there are people who are buying them.
Okay. Sasa drinking, of course, kuna kiwango mtu ana expect, lady hafai kupitisha kiwango. Well, mi naamini ladies hata hawafai kukunywa at all at all. Now you being a lady, at what extent were you drinking?
Okay, I was drinking like nikiingia kwa club, the waiter could see me, akuje aniletee pills na sita. So hizo sita I'll drink, maybe nitatoka, maybe nikienda washroom ama ni dance kidogo nirudi. 'Cause I loved dancing. Ningesimama kudance Lingala. I think I was the best na soul music. Yes.
Wow.
Yeah, so I was drinking. Sometimes nilikuwa natumana afko na zinakuja, tulikuwa tunaingia Coco Savannah huko juu kwa restaurant. So milango zikifungwa tunafunguliwa, tunateremka chini. So hizo pombe tulikuwa tunatumana zilikuwanga na zile karatasi za kaki. So you are not going to know what is in that paper. So apart from buying the Pilsners, Guinness, uko na pombe, uko na Smirnoff, uko na John Walker.
Sasa sielewi, umemeza Pilsner alafu bado umeitisha ingine.
Sasa hizi yenye uko nayo ni umebeba just in case umechokeshwa na Pilsner. You want now to take something else.
We.
Unajua sasa hiyo you're not taking a lot, you take a tot, unaweka soda and so forth.
Oh, okay.
Yeah.
Na kando na pombe, of course kuna watu wanaamini kwamba pombe itaandamana pengine na sigara, pengine na sijui bangi, vitu kama hizo uliwahi ku?
Kuna wakati nilijaribu kuvuta sigara nikakohoa sana sana sana. I think nilivuta mingi, unajua ilikuwa kujifunza, but sikuweza. So sikuvuta sigara. Kitu yenye hata nilijaribu ni bangi, na nilipewa na mtu huko tu kwa hizo night clubs. And also haikupendana na mwili yangu, so I didn't do it. I didn't take bangi. Yeah.
Okay.
Yes.
And at what point now did you move to Nairobi? What happened? What led you to moving to Nairobi?
Kwanza maisha ya Nakuru ya kukunywa na nini ilinifanya nikakuwa very hard. Nikakuwa kichwa ngumu sana. 'Cause I was fighting. Nilikuwa napigana. We were four girls and all of them have rested in peace. Na walikuwa wananiita bouncer, wangeenda club bila mimi. Na tungeenda Molo saa zingine kuhang, tungeenda Naivasha.
Sasa hii hao four girls ni mbogi yako sasa?
Hiyo ni group yangu. I remember there is a lady I think aliniambianga sijui ati nimefanya nini. I think there is something that that lady said. And then I heard, nikamfuata kwa choo. Nikamshika kichwa hapa. Kamuingiza kwa hiyo basin ya choo hivi. Kamwambia siku ingine ukicheza na mimi hata hii club hutawahi iona. So I was that. So that's why those girls walikuwa wanasema hawawezi enda bila mimi. And then I remember there is a time nikiwa tu kwa hizo sina tabu. Kuna jamaa alikuja akaniambia ati umuthi wa warutani yao. Aliniambia na Kikuyu. I remember very well all those years. Ati nimetoanisha nani? I think nilikuwa nimekunywa moja na either mbili ama moja na nusu. So wakati nilimuuliza anasema nini, ni kama alitaka kunislap. And because of my hiyo ukichwa ngumu na hiyo furiousness, nilimsukumanga na mguu. Kamrusha huko. By the time amke anifikie, nilikuwa saa nimesimama tupigane. And then sasa wale majamaa wa mtuishi marafiki zangu wakakuja wakasema udemu usiniulize sijui nini nini, na walikuwa wanataka kunitoa nje. Sasa ule jamaa ndio alitupwa nje, mimi nikabaki kwa club. So that was my life. Nobody could have played with me.
And I was not play, I was not, yani unaonanga ile mademu wanaenda kwa wanaume kuambia wawabuyie. I had my own money. And I always say and tell God thank you because that is what helped me. Ningekuwa nimekufa kitambo cause sikuwa naitisha mtu pombe, so hata nikikunywa ni pesa yangu, hautarudi uni demand ati tuende na wewe sijui wapi juu ulininunulia pombe. I had my own money. So sometimes ningelala heng, alafu asubuhi niamke nigojee muhindi afungue hapo Maya ninunue nguo ndio za kuingia job.
Hey. Hey.
Na muhindi alikuwa hata ananiekea nguo hata pea tatu. Akileta t-shirt mzuri anatumana. Unajua Deacons exhibition ilikuwa opposite my emporium. So alikuwa anatumana ameleta nguo mzuri inaenda na hizo t-shirts funny funny nilikuwa navaanga
Hizo zilikuwa zina cost kama how much?
1000, 1500 jeans. Najua ndio ilikuwa inakosigi thao 1500. I did not wear skirts. I had a skirt moja tu na nilikuwa nimepewa na mamangu. Hata wakati niliokoka hiyo skirt ndio nilikuja nao kanisa, kwa sababu hata nikiokoka nilikuwa nafungaga, navaaga jeans na nafunga sweta hapa. Unajua hiyo Uganda in Paradise. That was my life. Hiyo ndio ilikuwa life yangu.
Na Timberland.
Na Matimberland. Yeah.
Timberland ni viatu za wanaume.
Ni hizo. Hizo ndio nilikuwa napigana nazo watu.
Hiyo ndio ulikanyaga na huyo jamaa kwa club.
Hiyo ndio huyo jamaa nilimkanyanga na hiyo.
Ah, ukikanyagwa na Timberland wewe ni hivyo.
Yeah, those are the shoes that I used to wear. And I thank God also kwa sababu I was thinking of, nilikuwa nikisikia kitu kanisa nasikia staki. I could even not pass somewhere kunahubiriwa hapo town. Saa zingine hata venye nasikia sometimes kuna wahubiri walikuwa wanapitanga, sikuwa nataka kitu yote na kuokoka.
Ulikuwa una feel aje ukisikia?
Sikuwa natakanga kusikia unaona hata venye unapitaka stage ati unapata watu wanahubiri. Sikuwa nataka kupita hapo karibu. Nilikuwa naona kaa wanaweza nivuta waniforce kuokoka. 'Cause you see now until nimalize shule sikukuwa nimekula life. So nilikuwa najua nikiokoka that will be the end of the life that I'm living.
Sasa about now moving to Nairobi. What led to that? How did it happen?
Okay, there is my uncle alisema naweza fanya nini, naweza fanya hii shule ya kufundisha watoto Montessori program. And I joined Catholic inaitwa Child Developers in Umoja. That's now where I went to ndio nifanye nini, ndio ni but you see now when I went to Nairobi nilikuwa naenda kusoma. Nikasoma mwaka moja and that's where I met my husband.
Hii kwenda Nairobi, walikuwa wanakupeleka Nairobi kwa sababu umesumbua sana Nakuru ama?
Sio kusumbua kwa sababu wanataka nikuwe na at least something that I can do.
Okay.
Yeah.
Na sasa after moving to Nairobi, of course najua the life in Nakuru and the life in Nairobi, they are two different lives. So there is a lot of partying. Now you're moving from like a small town to a major town. Did it affect your life in a way?
No, because I had a friend na huko Nairobi tulikuwa tunaenda pia out. Lakini tulikuwa na pesa sana. Ilibaki tu kidogo sana tuingie kwa something very bad. A very bad gang, eh. 'Cause tulikuwa tunaenda Florida jam session. Lakini unajua Nairobi huwezi piga sherehe na ufala. Lazima ujue venye unafanya. Si kama Nakuru. Nakuru ni kidogo. Nairobi, so I also started in Nairobi and then nilipatana na my husband pia. Alikuwa anapenda kuparty. So tulikuwa tunaenda carnival. But yes, unajua sasa he was somebody who is so si kama mimi. By then sasa nilikuwa nimeanza kutulia. Yeah.
Sasa looking back, kuna hiyo unasema the time ulimaliza high school, ulikuwa unataka hiyo maisha ya partying, kuenjoy life. Now looking back, do you think you're really enjoying life? Saizi ukiangalia from where you sit today na hiyo maisha ulipitia, unaona kama that was it really enjoying life?
You know, me, I always believe that there is a life that you would like to live even after umemaliza. Ikikupita Hata tuseme maybe uingie kwa marriage, utasikia ni kama unataka kufanya kitu. Kuna kitu inakwambia kuna kitu hukufanya. But mimi saizi I cannot even desire to hiyo maisha ni I think nili explore kabisa. Nili explore kabisa hiyo maisha.
Sasa hiyo transition ya kutoka kwa that kind of life mpaka ukuje kwa kuokoka, na umetuambia ulikuwa hutaki kusikia mtu yoyote anahubiri, ilikuwaje mpaka ukajipata kanisani?
So there is a my sister-in-law, and she also passed on. Alikuwa amefungua a shop hapa Shoppers Paradise. Na alikuwa ameandika a friend tulisoma na yeye secondary. Na huyo rafiki yangu ni yeye sasa alianza kuniambia kuna church inaitwa Kingdom Seekers. Twende, twende. But I feared to go very much. By then, before hata tupatane na huyu dem naanze kuniambia niende church. There is a day my sister took me to a church. Aliniambia, "Koi, twende lunch hour." That time Kingdom Seekers was in Grey House, but me, I was not saved. Unajua sasa wao walikuwa wameokoka, ni wakubwa, 'cause me, I'm the last born in our family. So wakati tulienda lunch hour, nikasikia watu wanalia. Nikasikia watu wanalia. Later on ndio nilikuja kujua one woman who was going huko chini ya viti akilia, and then Apostle was preaching. But me, I didn't know Apostle. Na haya analia huko kwa madhabahu. Mi nikaambia my sister, ni ndirenda gundu guku andu mararira ũũ. Mi nikaamka, Asha akajaribu kunikataza kutoka, nikamwambia, "We wacha niende." And I went, na sikuwahi taka maneno ya church tena. So now I now again meet this lady, ananiambia twende church. And it is the same church nilisema sitaki kuona hizo vitu watu wanalia. Me, I was wondering why they are crying, and it is like everybody is crying, wana scream. Na we una kilio, we ujeokoka na unaulii. So unashindwa ule analia mwenye anahubiri. Watu wameanza kutokea kwa madhabahu wakipiga nduru wakilia. So that's what I hated about church. So wakati Alice, hata nishamtaja, anaitwa Alice. Alice was telling me ati, "Wangui, kubali tu Mungu. Mungu anabadilisha mtu." But when I remember what I do, naona ah. Unajua when you decide to be saved, you have to be saved completely. So nilikuwa ananiambia kwanza next week tuko na fasting. Tunaingia fasting.
Oh, yeah.
Mimi ikifika saa 4 njaa inaniuma. Alafu sister in law anakuja ananiambia, "Kwa hiyo utakula kuku?" Namwambia, "Eh." Mi nafungua. And this lady is not eating, but mi nishafungua. I tried very many times mpaka nika give up.
Hiyo time unajaribu kufast, ulikuwa ushaokoka ama bado?
Sijaokoka. Anajaribu kunileta kwa kanisa ati ndio nafikiri hizi ndo hizi mapepo na stronghold zimenifunga, at least ziweze kutoka. Mi najaribu kufunga, nasema hapana. Aki ikifika saa 4 nasikia njaa, naitisha juice hapo tu Shoppers Paradise. Ikifika jioni mi nakula. I tried very many times. So when I started to go to church, it was ilikuja tu by itself. Nikaanza kupenda kanisa, nikaanza kupenda maombi, but still sijaokoka, niko tu hivyo. Sasa wakati nilirudi kukuja kanisani, there is a time I remember kulikuwa na fasting, I don't know kama ni ya 7 days. I tried, sikufunga yote, but nijaribu kabisa, and I remember very well kabisa kabisa. I had even before I got saved now, nilikuwa nimeanza sasa kwenda church kesha ya Tuesday. Mi sina maombi na hiyo ndio watu wanaomba nini? Ule ako huko kwa madhabahu anaombesha. Mi nalala kwa kiti, alafu unajua si watu wengi kesha ya Tuesday wanakuja. So unashikanisha viti tatu na unalala. Unalala hadi asubuhi, unaamka, unaenda home. So nilikuwa nakuja, alafu nilikuwa nakaanga direct to the camera ile ya katikati. So hata mhubiri alikuwa ananionanga. Kesha ya Friday tena ninakuja. Sasa watu wakiambia simameni worship, mimi nasimama. Tuombe, mi naomba. Hata mi siwezi kumbuka nilikuwa naomba nini. But I was praying. So after hiyo maombi yenye walikuwa nao ya 7 days, kulikuwa na maombi and then meza ya Bwana. So nikakuwa excited, and then apostle akasema sijui watu wavae nini, sijui.
Sasa hii maombi ya 7 days yenye ilikuwa fasting, ulimanage kufast all through?
Sikufast yote, mi nilichokea katikati. Sasa wakati nilikuja church, apostle venye aliombea, alihubiri, akasema sasa ata anoint the whole church.
And the man of God anointed everybody tukiwa ile church ya chini. Sasa wakati alitu anoint, wakati sasa service iliisha, meza ya Bwana ikaanza kupeanwa. Sasa I was excited, nitakula meza ya Bwana. Na unajua sijaokoka. Nikasikia tu amesema, na kama hujaokoka usikule meza ya Bwana, wewe upitishe tu. And that's what I did. Haya, akamaliza akasema, lakini nitawa anoint hata kama hujaokoka. So I was anointed before I got saved. Sasa wakati alianoint kila mtu, na yeye akarudi akasema, wacha sasa wale wako na mahitaji wakuja hapa mbele. Siku hiyo kanisa ilikuwa na watu wengi, so he could listen to everybody. So wakati alinifikia akaniuliza, nikuombee nini dada? Nikamwambia nataka kuokoka. Sasa apostle alikuwa to that downstairs, akarudi akakajua kanisa haujaokoka. Kamwambia sijaokoka. Sina kuonaga kesha hata za Tuesday na za Friday. That's how now I got saved. And I loved God. Yani ni kama sijui niliombewa nikapata nini ndani yangu. Nikasikia nimependa Mungu, nimependa kanisa. Now that's where now I started following Kingdom Seekers and following Apostle Kimani. Nikashikilia kabisa. Alafu sikuwa na kazi. Sasa kazi ilikuwa ile, si kazi ya exhibition ilikuwa imeisha na mambo mingi. Sasa nimetulia, ni ile sasa unaingia, sijui kama ni kuingia kwa wilderness, I don't know what it is, the name of that thing. So wakati niliokoka, nilikuwa nakuja Morning Glory, nakuja lunch hour, nakuja kesha kesha. Yani nilikuwa nauliza tu saa ngapi tutaambiwa kuna kitu church nikuje. But my life was in church. So when I got saved, Pastor Margaret, may God bless her, ni kama alikuwa na exit full time. So wakati apostle alimuuliza ni nani unaweza kuachia madhabahu, akasema kuna dada ameokoka juzi anaitwa Ruth, na nimemfundisha fundisha kuosha kanisa. Pastor Steve, nilikuwa naosha kanisa. Hey, Grey House. Nilikuwa naosha hall ya chini, ya pili na ya tatu. Saa zingine watu tu ni wachache, but you have to be there. Mpaka nilikuwa nauliza Mungu, kwani mimi tu naweza osha? Saa zingine nasema mi sitaenda kuiosha, naenda hapo kwa sister yangu penye alikuwa anauza hapo sokoni, naitisha chai na chapo. Nikienda tu kukula sipi ya pili hivi, niza umekaa hapo, nani anaosha kanisa? Hiyo chai inafunikwa na naenda kuosha kanisa. So that was my work. Now when apostle was told, akasema niachiwe madhabahu. And that's how now I started hiyo kazi ya madhabahu. Unanionanga hata saa hizi mara kuna kitu tu naweza ona kwa madhabahu na mtu mwingine hajaona. That's now it started sinking in me. Nikaanza sasa hiyo safari ya salvation. Yeah.
Baada umeokoka, unajua sasa umetoka, umeachana na pombe, umeachana na all this partying life. Was it easy for you ama there's a point where you got
It was very hard for me, pastor, kwa sababu I remember niliona kwa Mungu mtu apati vitu rahisi hivyo nilikuwa nafikiria. And after like 3-4 months na bado naosha church. By then the apostle alikuwa na ofisi hapo Grey House and our sister Esther was the secretary. So ungeenda tu na uone apostle haraka. So I'll book for an appointment na nikapata.
Hiyo saa ni wakati Pastor Margaret amesha hand over.
Amesha hand over kwangu. Nimepitia very hard times, yani sijui hata nilikuwa napitia nini. Nikaenda ni apostle akaniuliza, habari yako, Bwana asifiwe. Nikamwambia amen. Akaniambia unataka aje nikuombee ama nikushauri aje? Nikamwambia apostle, nimekuja uniombee nirudi kwa dunia. Akaniuliza wapi, kufanya nini? Nikamwambia kukunywa pombe. Akaniambia leta mikono nikuombee. Sasa nikapitisha mikono kwa meza. Me, I thought he was praying for me for the grace to go back to the world.
Urudi, eh.
Akaniombea neema ya wokovu. Akaniambia umbarikiwe, kuna watu wengi wanataka kuniona, and that's how I went out. Akamalizia story hapo. Hakuniambia kitu ingine, na hivyo ndo ilikuwa.
Sasa ukatoka hapo ukarudi kunywa.
Sasa nikarudi. Kaenda nikalia huko kwa Grey House huko chini sasa, and I continued with salvation.
Au kurudi kwa dunia?
Wapi? Siku sasa ungerudi. Nafikiri maombi aliomba hapa ikuwa serious. And I also there's a time apostle says, wewe unaweza kuwa shahidi wa mtu anataka kuachana na Mungu. It is me. Nilikuwa nimeenda kumwambia, mimi nilikuwa nimeona sasa afadhali tu nirudi kwa dunia. Unajua it's either you are cold or hot.
So I was seeing hapa kwa Mungu kuko na restrictions mingi sana. But after ameniombea niliendelea tu na kazi ya Mungu.
Wow.
Yeah.
So najua imekuwa ni safari ya miaka nyingi. Sasa ni mambo gani ambayo umejifundisha? Najua there's a lot saizi Mungu anakutumia kufanya hata in his house na unafikia watu wengi. Ni mambo gani ambayo umejifundisha in your walk with God since the time you got born again until now?
Okay, one thing, you have to have faith in God. And if God is after you, he can never leave you. Akikushika tu na mikono yake, unasikia Biblia inasemanga, akikushika hawezi kukuachilia. That was now my life. Nilimetembea na Mungu, nimekufa moyo. Unasikianga ile unakufanga moyo alafu unajiamusha. Yani ulitembea kwa ofisi zote za pastor. Like every pastor prays for you, unaenda kwa pastor huyu, unaenda kwa huyu, but nothing is happening. Mi nakumbuka kuna wakati hadi nilikuwa nazururisha hiyo, nikimaliza kazi Grey House nilikuwa naenda kuzururisha tissue, dawa ya meno, tukie kitu ingine tumandazi, nilikuwa nanunua 17 bob, nauza 20 bob. So I was working, I was serving God, and I was still looking for something to put on the table because of my children. But I have seen the faithfulness of God. Kuna wakati nilikuwa naombeangwa sana. Apostle ameniombea. Mimi hata sijui nini alikuwa ananiombeanga. Sijui, siwezi kuambia. But anytime he was releasing deliverance, lazima tu ningereact. Either nimepiga nduru, ninataka kutoroka niende. Alikuwa hadi anasema shika huyo msimwache aende. And I have seen the faithfulness of God in my life. Saa zingine unapata hauna chakula, hauna fare. Kwenye nilikuwa naishi, nilikuwa nakuja mguu. Ndio nikuje church. Nakuja tu natembea. Na jioni utarudi hivyo. And I was fasting. Let me tell you, Pastor Steve, I was fasting. Na hata ni fasting zingine sijui unafastia nini. Una fast hadi ukiona maji ile ya uchafu unasikia kukunywa. But God is not allowing even you to take some water. Una fast siku 3, ukimaliza unakaa siku 2 una fast tena. So and then Apostle was mentioning fasting every time tukitoka kwa hii tunaingia kwa hii. So I've seen the faithfulness of God. There's a time ilifika mahali I wanted even to kill myself because of challenges in life.
Sasa hiyo ni wakati umeokoka tu.
Unapata nimeokoka tu. Unapata saa zile uko na zile ya kutumikia Mungu, unapata wadada wengine hapo ni pioneers. Kuja nauliza huyu araumire kwa roka guku kigongona na araneo kigongona. Na mimi si mimi nilitaka hiyo kigongona. It's God that positioned me there. So there is a time I was going to Reverend Naomi and Apostle, nawaambia mimi nataka kuachana na hiyo madhabahu, vita imekuwa mingi. Wananiambia we are backing you, wacha tukuombe. They used to pray for me a lot. And I also say that's why I'm here today. Because I had all reasons to give up because of my children. My life was not going very well. My family background was not good. Whatever I was going through in my family, my entire family now. But I've seen the faithfulness of God. So hata saa zingine nikiangalia maisha niliishi, ninaambiaga Mungu, wewe uliniokoa. I remember there is a time tukiwa tu hapo Pekas, niligongwa na gari. Kwa nimetengeneza nywele pam. Kwa nimetoka saloon. Saa hizo tu, alafu nilikuwa nimeacha kiatu kwa fundi. So nikiendea kiatu kukaanza kunyesha nikiwa hapo Pekas hapo chini. Nikicross barabara nikagongwa na gari. And I remember niligongwa hii side. Na mavuli ikatokana, sijui kiatu ikaruka wapi. Nikachukuliwa nikapelekwa hosi. But let me tell you, even after niligongwa Thursday, hiyo Saturday nilikuwa bado kwa floor nikidance. Na mtu mmoja akakuja akaniuliza aje, si nilikuona pale town umegongwa na gari? Nikamwambia ni mimi but sikuumia. So that is how I loved that life. And nafikiri hiyo zeal ya kupenda maisha ya dunia ndio hii zeal nilikuja nayo huku kwa Mungu. Juu nilikuwa nasikiaga mi sitaenda kesha. Mi nasikia sitaenda church, nasikia hapana. So there are very many scenarios zenye Mungu ameniokoa, and I always see it is because of whatever he has in my life and purpose.
Sasa kuna mtu mwenye ana watch na ako kama wewe miaka hiyo huko nyuma. Hataki hata kusikia kanisa, sema kanisa ni nini. Me, I want to enjoy life as much as possible. Na wewe kama mtu mwenye umepitia hiyo maisha, Saizi unajua saizi wewe uko na scripts mbili za kucompare. Uko na before, uko na after. Na mtu pengine anasema, "Ah, me for now, let me enjoy life as much as I can." What do you tell them?
I can encourage somebody, just follow the sound that you hear in your ears about if God is calling you to change your life, you change your life. I don't regret whatever I did, but I always see that ilinifundisha mambo mingi sana. Because when I see there are some people wenye nilizika and they are my friends, wanga ninaona sometimes ni venye tujuangi hiyo life inaweza to ruin. But that is a life that can ruin you. But it's always good to level whatever you are doing. Hiyo kufanya sana, it can bring a problem. Cause mi uhesabu pengine ningepata magonjwa, pengine ningefanya nini, all those things. And I remember after kuokoka, unajuanga ile uko na impact kwa club. Nakumbuka kuna siku nilipatana na jamaa Kenyatta Avenue, ka nimevaa skirt ya red, sijai sahau. Huyo jamaa akanisimamisha, akaniambia, "Mambo, yaani unafichanga hizi miguu hivi zenye unashindaga na longi?" Nikamwambia, "Na mbona?" Akaniuliza, "Na mbona umevaa skirt?" Nikamwambia niliokoka. Akaniambia shetani ameenda hasara. I remember that guy and he's still alive. Hata tunakutana tao. Ati shetani ameenda hasara sana. Ati uliokoka church gani? Akamwambia Kingdom Seekers. Akasema wa, na akaenda. He never talked anything else. 'Cause walijuanga my life that I was living. And then I went home. Another guy also told me that. Ati wangu yule uliokoka, hey, shetani ana bahati. So, you see now, the zeal that I had there, it is the zeal now that I have in the house of God. So, kama we Wakikuyu wanasemaga mbegu ya Ngai ndiũragĩra, ndĩngĩũrĩra na ndĩngĩũma. So kama wewe umeitwa, lazima Mungu atakuokoa. If regardless of the challenges that you're going to go through. I went through a lot of challenges. Wakati mwingine there's a time I thought of putting on the gas and then I lit the house na ni plot. Yeah, because of going through challenges. And I thank God kwa sababu it didn't happen. I remember there's a time I had no food, but God also always provided for me. Yani ilifika place yenye nimejulikana church kabisa, yani Ruth. Ni hata apostle alikuwa ananiita Ruth wa Grey House. Juu Grey House ndio nilishikanishwa nayo na apostle. I remember there's a time mtu angenipigia simu ananiambia, "Ruth, na ni saa 10, sadaka ijachukuliwa kwa madhabahu," na mimi niko shughuli zangu town. So I have to come nikuje nichukue sadaka iko kwa madhabahu. So there nilishikanishwa kabisa na altar na ministry until I don't know how I can explain it. Hakuna kitu ingetajwa na nikitajwa ministry inatajwa, nikitajwa madhabahu inatajwa. So that's how I became to be. Na ninaonanga that is the zeal that I had huko nje. Hata hiyo zeal yenye mtu anakunywa pombe unaona uwezi, God can change you. I remember when I went to Nairobi, my aunt akatupelekanga church. Alafu akasema tutoe ushuhuda na tujiokoka. Akasema namuke muri ahonoku tukiwa hapo mbele. Mi nilisema mi sijaokoka. 'Cause I was not, I was refusing salvation with all my heart. Sikuwa nataka kusikia mahali nitasikia Mungu. And I wonder that thing was happening why. Na mi nimelelewa church. Sisi ni wa ACK even today. Wale watu wako home wanaendaga ACK. So Pastor Steve, me I can say that it is the hand of God that holded me. Nasikiaga hiyo Mungu akikushika hawezi kukuachilia. So I was praying, nikaanza kujua kuomba. I was praying, I was fasting. Nikakonda, watu wakasema niko na ukimwi, 'cause hizo back to back fasting za church zilikuwa nini sana. So and then there is this part of loving church so much until kuna wakati my husband alikuwa ananikatazaga kwenda church. And he knows. And even if he see these hills, he remember. Kuna wakati ningeoga, nataka kutoka, ananiambia usiende mpaka unigoje. Na sasa hizo Grey House inanigojea. Morning Glory imeisha, imefungwa, ni mimi nagojewa kwenda kuosha.
Yani tu ananiweka hapo tu. Niambia, "Unigojee, leo tunaendanisha na wewe, tutaenda hiyo kanisa leo." Alafu wakati ameniweka hapo, anarudi ananiambia, "Ma uende tu." So I have to go. Na saa zingine natembea, si fare haitoshi, unaambia makanga uko na sijui ngapi, anakataa kukubeba. But I still went. I also thank God for my husband. Whatever we went through, it was part of whatever I am today.
So nataka tukimalizia, kuna mtu mwenye ana watch, anasikia story yako. There are those who feel like they would want to give up. Maybe they have tried salvation, feel like it's not working, it's overwhelming. Kuna wale wana serve Mungu, wanaona it's like there are no fruits. They've been serving for many days. Wamekuwa wakiaminia Mungu will visit them. Nothing is forthcoming. And they are there, wako tu, "Mungu, sasa wewe fanya na mimi vile unataka." I'd want you to give them maybe your parting shot and then also pray with them. Alafu as you pray with them, of course kuna wale ambao wanasema, "Me, I would want to give my life to Christ." You can also lead them to the Lord.
One thing I can also encourage somebody, don't fear to get saved. God will always align some people in that ministry to stand with you. Because I'm here because some people stood with me. I remember there is a woman who paid for me house rent for 1 year, 1 year, 2 months. Alikuwa ananipea, ananilipia nyumba 10,000 na ananipea chakula. Akibadilisha nywele ninabadilishwa. Yeah. God will always align somebody to stand with you. So usiogope kuokoka. We ukiokoka now, tell God, "Now nimeokoka, here I am." I remember that's where now I knew watu hununua melon wanakuja nayo kwa nyumba. That lady was staying in Kitui. So mi alikuwa ananiachia nyumba, mi naishi chini, yeye anaishi juu. So alikuwa anaacha amenifanyia shopping. Melon nakula polepole, anawabuyia maziwa ya box hivyo. That's how now I lived. You know, when somebody is dressing you, somebody is doing everything to you, and because pia sikukuanga na nguo za kuvaa, there are people who would give me clothes. I thank God for Mrs. Otieno. She's part of us. She's part of me in my life. There's a time that woman brought me 13 kitenges. Mi sijui venye aliongeleshana na Mungu, na Mungu ambariki. Nilikuwa tu sina nguo. And I had one.
Mrs. Otieno, Mrs. Otieno, 13 suits, please.
Yes, mi, aliniletea na ile bag ya suti ya, I think it was the husband's suit, hiyo ya bag. And we were fasting, I think, for 7 days. Na nilikuwa nimefast siku 3. So siku ya 4 alikuja akanipigia simu. Akaniambia, "Ruth, uko wapi?" Nikamwambia. Akaniambia, "Kuja." Unajua anaongea hivyo. Alifungua tu boot. Akaniambia, "Chukua hizi." Alikuwa ameambia aniletee nguo zenye ziko na allowance kwa sababu nilikuwa mkubwa kidogo kumliko, na anipatie pesa ya kusilimia kuzifungua juu sina sasa ameniletea na sina pesa. So that's what she did. And the first dress, very beautiful, that I was wearing in church, she's the one who gave me. Ilikuwa na mikono zingine zimekaa hivi za yellow. So nikiwa teacher wa Sunday school, by the way, I was also a teacher of Sunday school 5 years. Kuna mtoto alikuja akaniambia siku moja, "Na we teacher utoangi hii nguo, unakuja na hii nguo tu kila Sunday. Angalia kwanza mikono zimeshonwa aje." And that thing ilinichukiza moyo. Nikashindwa, Mungu, yani mpaka mtoto sijui wa PP what, sijui wanajiita aje saa hizi.
Watoto wanasema ukweli.
Ati teacher utoangi hii nguo, kila Sunday unakujanga nayo. Ati angalia kwanza mikono haijashonwa vizuri. And it was the style of the dress. But I thank God. So I'm saying, kama hujaokoka, usiogope kuokoka. God will always align people. There is a lady alininunulia kuku. There is a time somebody, mtu aliwekwa mzigo, akanifanyia shopping, akanipea pesa ya mboga na nyama quarter kila siku. So there are people who will always, I remember that lady alifanya shopping kubwa sana. Akaninunulia mafuta, akaninunulia sukari. Hata wakati wa COVID there is also somebody God aliweka mzigo ndani yake. Akaninunulia mafuta kilo 10, sukari 25 kgs and all those things. So me, I'll tell somebody mwenye anasikia, nitaokoka nifanye aje? God will always align people to help you. Saa zingine hata utawaambia, they'll just bring themselves to you. I didn't have shoes, I didn't have what.
Mguu yangu ilikuwa kubwa, sikuwa napata viatu. I remember there's a time my daughter aliniambia, "Hey mom, kiatu yako imeinama, ukiasha inaonekana." Hiyo kitu tena ikanileta chini, nikajita, "Mungu, kwani unakuanga wapi?" And that time a lady came and told me, "Ruth, unavaa kiatu namba ngapi?" Nikamwambia. Akaniambia, "Ndo utafute pea mbili." Nikamwambia viatu zangu zinakuwa expensive, ni 3 3000. Kaniambia, "Enda utafute uniambie, na ukipata unitafutie yangu moja." Kaenda tu Shoppers, nilikuwa najua mahali zinauzwa 'cause I was in that Shoppers Paradise. And I got the shoes, akanibuyia pea mbili. Yes. So I'll tell somebody, usiogope kuokoka. Kama ni Mungu, you are going to sustain. I'm now 25 years in salvation.
Wow.
Yes.
Glory to God.
Yes.
So ningependa nikupe hiyo chance ya kuomba na hao wenye wanataka kuokoka na pia wenye wanasema, "I just need prayers to continue keeping on." Maybe they are sick, maybe they are going through challenges. Just pray with them.
Yes, I can also, before I pray with them, I can also say this. There is a time I was sick. Kuna wakati nilikuwa naumwa na mikono. Na nilikuwa nimefanyia Mungu kazi sana. I was telling God naumwa na mikono. I could not raise my hands. Hata wakati mwingine even to put on a bra. My husband could help me to do it. But mi sijui nilipona aje. There's a time nilikuwa naumwa na miguu. Nilikuwa natembeza majani sana. Those days kabla sasa nikuje kufika mahali ni kama Mungu amekwambia sasa uache hizo kazi, now you maintain in the church. Nilikuwa nazurulishaga majani, walking, nilikuwa natembea hadi kutoka town hadi Njoro. Napita tu nafika Njoro, narudia Ngesha, narudia Lord Egerton, nakuja sana panda gari. So there's a time also nilikuwa naumwa na miguu and God healed me. So God can do everything. So long as ako na haja na wewe, atakusustain. So hata wewe mwenye uko hapo na unataka kuokoka, unaona kama huwezi, if you don't have faith, you can walk in my faith and God is going to help you. Wacha tuombe pamoja nao katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wale wote ambao wananitazama siku ya leo Bwana, na wamefika mwisho na hata wanahisi ni kama watarudi nyuma Bwana. I pray that the grace that have carried me in this life, O God, you are going to instill it in them in the name of Jesus. Na waombea neema Bwana ya kusimama katika wokovu katika jina la Yesu Kristo. Nazidi kukataana hata na maroho ya discouragement in the mighty name of Jesus Christ. Kama vile ulinena ya kwamba Bwana, you are going always to place somebody to take you to another level. I know that you are going to help them, my King and my Savior, katika jina la Yesu. Kuna huyo mwanaume Bwana, kuna huyo dada, kuna huyo kijana Bwana, anahisi ni kama you are not faithful, my Father, but I can say, dear Lord, your faithfulness has carried me to this day in the name of Jesus. The 25 years I've been in salvation, my God, your hand has carried me in the name of Jesus Christ. Have your way, my Father, in their lives and cause your name to be glorified. In Jesus' name we pray and we also give thanks. Amen.
Amen. Amen. Wow. Glory to God. Thank you so much, Minister Ruth, for speaking to us and sharing with us your testimony. Na naamini ya kwamba wewe ambaye uko pale nyumbani umepata kuwa edified through this story. Pengine you want to make the confession prayer. Just repeat this prayer after me. Say, "Lord Jesus, I come to you today. I repent my sin and iniquity. Receive me in your kingdom in Jesus' mighty name. Amen." Kama umefanya ombi hilo, tumia the numbers that are appearing on your screen. Reach out to us, tuambie umeokoka so that we can help you to, we'll reach out to you tuone namna gani tunaweza kusaidia uweze kusimama katika maisha ya wokovu. Now, kama Minister Ruth, from living a party life and doing all these manner of things, has been transformed by the grace of God to maintaining salvation for 25 years. It is also possible for you. God can sustain you na utakuwa ni mtu wa maana katika the society. So tunashukuru sana ya kwamba you got time to watch. May the Lord bless you. Now, this is where we share real stories from real people who have been empowered by the grace of God, and that has been the story of Minister Ruth. Thank you so much. Tunakutana tena wiki ijayo, same time, same place. The Lord bless you. I've been your host, Steve Warambo.
Thank you so much for the crew that is working with me. Na pia tunashukuru Honeycomb Suits. This production has been done from Honeycomb Suits. Can reach out to them and the Lord will bless you. Until next time, shalom.